Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Askofu wa Jimbo la Geita, Mheshimiwa Baba Paroko Father Iduka, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, dada yetu Amina Nasro Makilagi, Mkuu wa Wilaya ya Sengerema, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Wilaya ya Sengerema, naomba kutambua uwepo vile vile wa Mheshimiwa Hamisi Tabasamu Agao, mbunge wa Jimbo la Sengerema na mjumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Nishati na Madini, Waheshimiwa wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, kamati za siasa, wadau wa maendeleo, wageni waalikwa, waumini wote, tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, kwanza nataka nichukue nafasi hii kama ulivyoanza wewe mwenyewe na wengine waliosema mwanzo kabla yangu, kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kukutana hapa Sengerema kwa ajili ya kufanya kazi hii njema ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Mhashamu Baba Askofu, nawashukuru sana kwa heshima kubwa mlionipa ya kuja hapa kushiriki pamoja nanyi. Mimi ni mwenyeji wa Sengerema. Katika maisha yangu Sengerema huwa naikumbuka kwa mambo mawili makubwa. Sengerema ilinipa cheti cha kidato cha 4. Hawakuishia hapo watu wa Sengerema, wakanipa na mke. Sasa Mhashamu Baba Askofu, sisi tuliooa ukiwa ukweni husemi sana. Kwa hiyo hapa leo sitasema sana. Wadruhu bila kubukwio. Kwa sababu tu ya tukio lenyewe, nataka nimshukuru sana Baba Askofu. Na kwanza nimuombe radhi sana. Hapo nyuma amenialika mara mbili kwenye matukio Geita niwe mgeni rasmi, na yote nilithibitisha kufika. Tukio la mwisho alinialika, nadhani tulikuwa tunatabaruku kanisa pale, nikawa niko Dodoma, nikawa najiandaa. Usiku nikatumwa na Mheshimiwa Rais, nakumbuka nikaenda Ubelgiji, nikashindwa kuja, nikamwomba Mheshimiwa Angelina Mabula aniwakilishe. Sasa ile ilikuwa tukio la pili. Nilipotoka safari nikamfuata Baba Askofu nikamwambia nilishindwa kuja kwa sababu hii. Akaniambia nilinyong'onyea sana kwa sababu hii ni mara ya pili na kualika unakubali na hauji. Sasa Baba Askofu Kasala, pamoja na kuwa askofu, mimi ni miongoni mwa wanafunzi wake aliyotufundisha Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino. Ukiona mwalimu wako ananung'unika, ujue hatari inakuja. Siku moja kapigiwa simu, na mimi wakati ule nikiwa waziri wa madini, na aliyenipigia simu ni Father Iduka akiwa na ndugu yangu Mashinji. Wakaniambia tunaomba tukuone tu, tuna shida, tupate ushauri. Nikasema kama unapata bahati ya kuomba ushauri kwa umri huu, wacha nikawashauri. Kwa hiyo tukatoka huko machimboni huko, nadhani tulikuwa tunatokea Nyang'hwale, tukalazimisha lazimisha tukapitia hapa katikati, tukaja hapa na wasaidizi wangu. Tukafika tukakuta pale ndani tumeandaliwa msosi wa nguvu. Vijana wa mjini, Baba Askofu, wanasema tukapiga ubeche, kuku wa kila namna. Huku baba paroko ananiuliza, hivi Sengerema ulisoma mwaka gani kweli? Baadaye wakaniambia, bwana, sisi tunataka tufanye kazi ya harambee, tunataka kumalizia kanisa letu, tumeshafanya kwa kiwango kikubwa, Tunaomba utukubalie, Baba Askofu ametutuma tukualike tena. Sasa nikakumbuka yale matukio mawili yote niliyokosa. Nikasema nikikosa na hili itakuwa mwana kulitafuta mwana kulipata. Nikawakubalia. Na sasa ilikuwa mwezi wa 8, wananiambia tutafanya karibu na Pasaka wakati wa Kwaresma. Unajua ukiambiwa muda mrefu unaona ni rahisi tu. Nikamwambia hamna shida, nitakuja. Sasa nilikuwa na utaratibu rahisi tu wa kuja wakati wowote. Ilipofika tarehe 30 mwezi wa 8, Mheshimiwa Rais akafanya mabadiliko, akaniondoa madini, akaniweka nishati na akanipa kuwa naibu waziri mkuu. Kwa hiyo nikajua mambo yamekuwa magumu, ratiba si yangu. Lakini nikawaambia wenzangu wanaonisaidia, nikawaambia pangeni mnachopanga, lakini siku ya tarehe 23 tuwe Sengerema kwa ajili ya ile kazi tuliyoahidi. Namshukuru Mungu sana, imewezekana. Mhashamu Baba Askofu, kazi hii mlioifanya ni kubwa kubwa sana. Tena mtu akija hapa ukamwambia kanisa halijaisha, hawezi kuamini. Kanisa limekuwa zuri la maana. Sisi tuliokulia mitaa hii, hapa palikuwa na kanisa kadogo sana. Na kanisa lenyewe hili, harambee hizi zimeanza toka mwaka 2011. Na ndio maana sijashangaa ubunifu wenu wa namna ya kukusanya michango mmeshaiva. Kwa sababu mmefanya hili zoezi kama toka mwaka 2011 mpaka leo, maana yake zaidi ya miaka 12 mnachangishana hapa. Hongereni sana kwa kazi nzuri hii. Wakati wa mahubiri ya Baba Askofu amesema Mungu hatendi peke yake, anafanya mipango yake kupitia watu ili kusudi la Mungu liweze kutimia. Na akatutahadharisha kuingilia mipango ya Mungu katika kutenda kwetu ama kuishi kwetu. Baba Askofu akatuambia wakati huu wa Kwaresma basi tujipe muda wa kutosha kuwasaidia wahitaji. Inawezekana kanisa hili si wahitaji, lakini kufanya kazi ya Mungu ni kutenda sawa na kusaidia wahitaji. Nawapongeza sana wote mliochangia. Lakini nampongeza sana MC. Hongera sana mama yangu. Hongera sana. Mama huyu ni wa Kalebezo, mjanja kuliko nyie wa hapa mjini. Sababu alivyoanza mara ya kwanza nikaona njoni tumshike mkono mgeni rasmi. Nikasema hii harambee inaanzaje? Nikajua sasa mkitoa hivyo imeisha. Baada ya hivyo akaja wanaume wa Katoliki wakaja, baadaye wanawake. Alipofika kwa wanawake akachombeza ili tu wanawake wawashinde wanaume. Kwa hiyo wanaume tukachanga kwetu, tukachanga na kwa wanawake. Alafu akatusimanga kwamba nyewe wanaume mnatoa kidogo kidogo, akasahau sisi pia tumechangia kwa wanawake. Hongera sana mama yangu, Mungu akubariki sana. Una kipaji na Mungu aendelee kukitunza. Sasa Mhashamu Baba Askofu, nisingependa kuchukua muda mrefu. Wasukuma wanasema jaga habogondero. Wakati nakuja nilimwaga Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwa ninakuja hapa Sengerema kwa ajili ya kazi hii. Na yeye amenipa salamu nyingi sana kwako we mwenyewe Baba Paroko na waumini wote wa Sengerema. Anawatakieni kila la heri kwenye kazi zenu mnazoendelea nazo kila siku. Ameniambia niwaambieni kuwa kila jambo mnaloliona ni changamoto. Serikali yake imejidhatiti kutatua changamoto hizo. Na mimi kwa kuwa nimepata bahati ya kuja hapa Sengerema, nataka niwaombe sana watu wa Sengerema, chukueni muda mlionao wakati wa ibada, wakati wa mafungo yenu, na wakati hata wa homilia zetu zinazotokea kwenye madhabahu hii. Hebu tumuombee mama huyu. Mama anafanya kazi kubwa sana, kubwa mno. Amelifanya taifa hili liwe taifa la kila mtu kujiona na uhuru.
Ametengeneza utangamano, ameimarisha umoja. Mheshimiwa Rais anaamini kwamba si yeye peke yake kama rais wa nchi ana wajibu wa kujenga nchi hii, lakini watu wa Tanzania mmoja mmoja wana wajibu wa kujenga nchi hii. Ametoa uhuru na kuimarisha demokrasia ndani ya nchi yetu. Leo mikutano inafanyika kila mahali, tunakosoana. Jambo la maana tukosoane kwa staha kwa ajili ya kujenga nchi yetu, lakini muhimu sana anataka kuona Watanzania wanapata maendeleo. Kama Watanzania wanahitaji maji, basi wapatiwe maji, wanahitaji barabara wapatiwe barabara, na bila shaka kama wanahitaji umeme wapatiwe umeme. Mheshimiwa Rais anachotaka ni kuona nchi hii inatoka kwenye kuwatoa Watanzania walio maskini zaidi, tunanyanyua hali zao na kuwapeleka mahali fulani. Na ndio maana anatutuma kila mahali wasaidizi wake kwenda kukutana na makundi mbalimbali ya kijamii. Anaalikwa mahali fulani. Baba Askofu anasema nilikuwa kwenye harambee ya AIC. AIC walimwalika Mheshimiwa Rais akanituma mimi. Kule kwenye uaskofu walimwalika yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais akanituma. Na mahali pengine anamtuma makamu wa rais, anamtuma waziri mkuu na mawaziri wengine. Lengo ni yeye mwenyewe kuonyesha kwamba nchi hii tunaweza kuiendesha wote kwa pamoja tukishirikiana. Wito wangu kwenu, tuiombee serikali yake, tumwombee rais wetu, Mungu amjaze hekima, ampe afya njema yeye na familia yake, ili aendelee kutuhudumia Watanzania. Mheshimiwa mkuu wa mkoa amezungumza jambo moja muhimu sana, kwa sababu alilisema sitaki kulirudia, tusigawanyike wakati wa uchaguzi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa unakuja, watu wa Sengerema mimi nawajua. Chagueni viongozi watakaowafaa. Chagueni viongozi wa serikali za mitaa watakaokuwa kiunganishi kati ya serikali za mitaa na serikali kuu. Msichague kiongozi kwa ajili ya cheo cha kujitambulishia. Maana kuna wengine anapewa cheo kwa ajili ya kujitambulishia. Ukimwambia matatizo ya watu, wakati fulani anakuambia halinihusu, linamhusu mtu fulani. Kama halimhusu huyo, basi chagueni yule ambaye matatizo ya watu yatamhusu na ana uwezo wa kutafuta suluhu ya matatizo hayo. Sasa kwa sababu hiyo, Baba Mwashamba, Baba Askofu, niwatakieni kila la heri kwenye Kwaresma hii. Anafahamu kesho tutakuwa na misa takatifu hapa. Tungependa tuwaachie waumini hawa wakajiandae kwa ajili ya ibada ya kesho. Tumalize hili jambo na mimi mnipe nafasi niweze kukimbia. Baada ya hapa natakiwa kurudi Dar es Salaam. Tuna kikao kesho asubuhi, na nikitoka pale twende Tabora. Tuna shughuli ya bomba la mafuta. Tunaanza kujenga kile kiwanda kwa ajili ya bomba la mafuta kuyatoa Uganda kuyaleta Tanzania. Hakuna kulala, kazi iendelee. Naweza nitakosa fadhila Mhashamu Baba Askofu kama sitamshukuru sana mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, kwanza kwa mapokezi na kwa hotuba yake nzuri. Lakini kama yeye Amina Makilagi amepiga saruti kwa Father Iduka kwamba ni bingwa wa kumobilize resource, bila shaka wakikutana kwenye ujenzi wa yale madarasa, madarasa yatajengwa kwa kasi kubwa sana. Tunakushukuru sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, lakini mkuu wetu wa wilaya ya Sengerema Mheshimiwa Tabasamu yuko nje pale anapokea wageni. Tunawashukuru sana wale wote mlioalikwa mkakubali kuja. Sasa kwenye ukumbi huku kote ambao tulikuwa hatujachanga ni mimi wa kwanza, wa pili MC, wa tatu mpiga kinanda. Hawa hawajachanga, hawawezi kunidanganya. Mama MC njoo. Na wewe mpiga kinanda, hatuhitaji kinanda, tutapiga makofi. Maana huyo bwana toka amekaa hapo, yeye ni kutupigia kinanda, sisi tunatoa, yeye amekaa hapo, njoo na wewe utuchangie. Ehe. Hamna maneno habugondelo. Naona mpiga kinanda anaomba msaada, msaidieni lakini ehe. Haya, niletee kikapu hapa. Weka tu chochote mamangu. Ehe. Mpiga kinanda, hongera sana, unajua kupiga kinanda. Lakini uchange. Na wewe ulikuwa wale hali wale okereja akaya basi wamecha sana, safi. Na mwingine yoyote ambaye anahisi hajachanga, karibu, natoa dakika.